This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Tutaangalia neno katika Marko 6, the book of Mark chapter 6, na we shall pick few lessons from that chapter kutoka mstari wa 45, kutoka mstari wa 45 we shall pick up few verses there. Najua itakuwa baraka sana kwetu. Maybe we can read down first to verse 52, kisha tutarejelea mwanzo tuweze kupata the lessons. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa msaidie hilo, unawakabili. Hata alipopata kama zamu ya 4 ya usiku akawaendea. Zamu ya 4 ni kama mwendo wa saa 9 saa 10 hivi, inaitwa zamu ya 4. Akitembea juu ya bahari, hiyo ndio masaa aliwaendea. Akitembea juu ya bahari, akataka kufanya nini? Akataka kuwapita. Tuendelee. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni mzuka. Hiyo Kiswahili. Praise the Lord. Tutafutie SUV pengine ina Swahili nyepesi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakapiga yowe. Walidhani ni mzuka. Praise the Lord. Sijui kama ghost inaitwa mzuka. Afadhali kivuli. Praise the Lord. Mzuka. Hiyo sio Kiswahili ya Wakenya. Hallelujah. So wakapiga yowe. 50. Na kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa habari hii ni wakati Yesu alikuwa na umati mkubwa sana, wakati ambapo alikuwa anawalisha mikate. And at a point, kile ambacho tunaona ama tunafahamu kwa neno hili ni kwamba Yesu alijipata na mikate ambao haiwatoshi na samaki ambao hawangewatosha, na kukawa na muujiza mkubwa ambapo mikate iliongezeka na samaki wakaongezeka, na umati wa zaidi ya watu 5,000 wakala, wakashiba, wakabakisha. Walibakisha vikapu ngapi? Vikapu 12. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilipofika jioni, ikawa bado mission Yesu hajamaliza.
Na akaja kwa wanafunzi wake na akawaambia, sasa masaa haya ni nafasi ya kuvuka ng'ambo ile ingine ya Bethsaida, kama vile tumesoma mstari wa 45. Lakini kile ambacho ni vizuri kutake note ni ya kwamba already anawazungumzia watu hawa ambao ni wanafunzi wake wakiwa wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Already wakiwa overwhelmed na yale mambo ambayo wameona yakawashangaza, na walikuwa wamechoka. Jambo lingine ni vizuri kutake note ni ya kwamba ilikuwa ni jioni, masaa kama ya saa 12 hivi. Na jambo lingine pia ambalo ni vizuri kutake note ni ya kwamba hawa walikuwa professional fishermen, na pengine walijua majira haya na masaa haya itakuwa ngumu sana kuingia kwa mashua na kwenda ng'ambo ile ingine, na pengine ndio maana wakawa reluctant, wakalegea legea, ama wakaonyesha Yesu ni kama hawataki. Na ndiposa maandiko inasema Yesu akafanya nini? Akawalazimisha. Praise the name of the Lord. Kama aliwalazimisha ni kumaanisha they were not willing. They were not ready to cross over. Hallelujah. And we can draw so many conclusions from that. Pengine, ndio maana nasema pengine, maana mstari wa mwisho ambao tumeusoma kule chini 52 umetuonyesha ya kwamba they were overwhelmed. Walikuwa na mioyo mizito. Praise the name of the Lord. Na ni mwanzo, haijaanza hapa, maana imetupea mfano wa mikate. So ni kitu walibebana nacho kutoka mwanzo. Pengine kulikuwa majira ya mvua, ya mafuriko, na pengine walijua kuna mawimbi, na kwa sababu hawa ni wavuvi ambao wamebobea katika hiyo mambo, wakajua hapa ni kuhatarisha maisha yetu, wakalegeza kukubaliana, lakini akawalazimisha. I want you to take note of that. Back to our verse. Akawalazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Verse 45, if we can go back there. Akawalazimisha. Praise the name of the Lord. Wanafunzi wake wapande ile mashua. Na kitu kingine ambacho unaona ni pale ni ya kwamba hakuenda na wao. Hallelujah. You know the other time, wakati mawimbi ilitokea, usalama wao ulitokana na kujua Yesu ako wapi. Sasa raudi hii already mawimbi haitawapata baharini, wanaingia kwa mawimbi kutoka mwanzo, na mwenye kutuliza mawimbi amekataa kuingia kwa hiyo merikebu, amewaambia mwende, nitakuja nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Waende ng'ambo ile ingine. Yeye anawaaga, anawaambia, okay, we are grateful for the mission we had today. We have had a successful mission and now I know we are ready to cross over. Na ukumbuke walibakisha vikapu vingapi? Waliacha ng'ambo ile ingine. Pengine nasema walibebana na vikapu zao, vikapu 12 waliweka kwa ile mashua yao, wakaanza kwenda ng'ambo ile ingine. I know I'm just trying to portray a picture of a confrontation that was there. Wakati wako pale anawaambia ingieni. Why Jesus had to command them. Hallelujah. Wanaambiwa mtabeba hii mikate, hamwezi acha. Wanapiga mahesabu, mashua itakuwa nzito. Haya ni masani ya usiku, haya ni mawimbi, already tumechoka, hii kazi hatuwezi fanya, hakuna vile tutafanikiwa kufaulu kwenda ng'ambo ile ingine. And so they were reluctant and they found themselves there, but Jesus had to do what? Kuwalazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Na from our many lessons ambazo tunaweza jifunza kutoka pale, number 1 ni ya kwamba dhoruba haimaanishi, praise the name of the Lord, ya kwamba tumeenda nje ya mapenzi ya moyo wa Bwana. Kile tunaona hawa wanafunzi wake wa Yesu Walikutana na dhoruba close to about 9 to 10 hours. Maana ilikuwa majioni ndio Yesu aliwaambia ingieni. Lakini ile masaa Yesu alikuja kuwa msaada kwao ilikuwa the fourth watch of the night. And the fourth watch of the night is about saa 9, saa 10 hapo ya usiku. Unaweza ona haikuwa rahisi kwa hawa wanafunzi. It was battle after battle. It was a risky business. Walikuwa wameona kifo, walikuwa wanaona wataangamia. Praise the name of the Lord. Lakini kama Yesu alijua kuna dhoruba, alijua ya kwamba hizo dhoruba ambazo watakutana nazo haziwezi kuwatenganisha na mapenzi yake. They suffered because they obeyed. Sometimes we suffer because of our obedience. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni yeye aliwatuma mwenyewe, lakini bado angekuwa na uwezo wa kutuliza hiyo mawimbi hata akiwa ng'ambo ile ingine, lakini aliwaachilia. Hebu tuone mstari wa 46 uone ya kwamba alipokwisha kuaga akaenda mlimani kuomba. 47 nataka tuone mahali maandiko inasema ya kwamba alikuwa anawatazama. I think 48 there. Alibaki akiwatazama. Alikaa hapo. Praise the name of the Lord. Akawaona wakitaabika. Umeona hiyo? Alikuwa kwenye nchi kavu, hayuko kwenye merikebu, hayuko majini. Mahali alibaki akiomba, the Bible kwa Kiingereza inasema he was at a considerable distance. Hallelujah. So if the Bible says, I think in Luke or somewhere else, he was from a considerable distance, kumaanisha ya kwamba if they needed his help, it was there. Hallelujah. If they needed the help of Jesus, because number one, he was watching. Number two, he was from a considerable distance. Kumaanisha wakati waliingia kwa maji wakitafuta kuvuka ng'ambo ile ingine, hawakwenda mbali. Because a considerable distance cannot be 10 kilometers. A considerable distance could be maybe half a kilometer or just a kilometer. Bwana Yesu asifiwe. But they battled mawimbi wakiwa peke yao, wakang'eng'ana masaa 8 wakipigana na mawimbi, just because of simple thing they did, they obeyed. Hallelujah. They just obeyed. Walitii neno la Mungu. Walisema ni sawa, wacha tuende kwa sababu umesema. Praise the name of the Lord. Na mnakumbuka pia wakati mwingine Peter alikuwa anaambiwa twende tukavue samaki. Yesu anampata asubuhi, amechoka, ameng'eng'ana the whole night, ameng'eng'ana, hajapata chochote. Yesu anamtokea asubuhi na anamwambia twende tukavue samaki. Na Peter ni mvuvi, anaelewa hakuna samaki wa mchana. Lakini akasema kwa sababu umesema, wacha twende. Praise the name of the Lord. All these encounters ambazo Peter alikuwa nazo, pengine alikaa kwa marafiki zake akawa convince, akawaambia let us just go because our master has just said so. Let us just obey. Wacha twende. And to the fears they had, they encountered the difficulties along the way. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo ilivyo kwetu. Wakati mwingine tunakutana na changamoto kwa sababu ya kufanya yaliyo mema, kwa sababu ya ule mzigo ambao umeubeba. Bwana Yesu asifiwe. Haswa sisi waombezi, najua mateso ni mengi. Haleluya. Umebebeshwa mzigo na umekubali kuubeba, lakini kwa sababu ya kuubeba unakuta hapo ndipo vita zinakuinukia zaidi. Sijui kama kuna watu wamekuwa na such encounters by the show of hand. Praise the name of the Lord. Tumerelate na mambo kama haya. You are okay wakati huko umeamua kupitia hiyo barabara. You are okay wakati huko umeamua kuombea hiyo mambo. You are okay wakati ulikuwa hauko umesimama na hiyo jamii.
Lakini the moment ulisema enough is enough, I will carry this burden, I will fast and pray, hapo ndipo mambo ikaanza kuharibika. Vita haujawahi ziona zikaanza kuonekana, mambo ambayo haujawahi fikiria, hata conflict pengine nyumbani unakuta mambo inatokea, you never imagine. The only problem ni kwa sababu ulitii. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakati unakutana na changamoto kama hizo ambazo wanafunzi tunaona walikutana nazo, sio kwa sababu Mungu amekuacha. Am I talking to somebody? Sio kwa sababu Mungu amekuondokea, sio kwa sababu umefanya dhambi, sio kwa sababu kuna mambo ambayo umefanya kinyume. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu it is part of God's plan. The storms, we can draw a conclusion from this level ya kwamba the storms ambazo tunaona wanafunzi wakipigana nazo, they were part of the plan of God. Hallelujah. Maana hakuna vile angewaambia ingieni kwa merikebu, muvuke ng'ambo ile ingine, mimi nitawafuata baadaye, kama hana mpango. Pengine they reasoned there with him, wakimwambia it is a season of storms and it is in the night, we are not sure whether we shall cross over. But akawa convince that you must cross over. That is because he was with a plan. Hallelujah. Alikuwa na nini? Na mpango. Na neno la Mungu linasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini, sema lakini. Si ndio inasema Zaburi 34 na mstari wa 19. Inakubaliana na mateso ni mengi, inakubaliana. And we cannot argue about that. It is true, mateso, lakini there is a but there. Lakini Mungu anafanya nini? Atatuokoa kutokana na hiyo yote. Kumaanisha iwapo kuna mateso katika mipango ya Mungu, it is because Mungu ana suluhisho katika hiyo mateso. Hallelujah. Na inatofautisha hii mateso ambayo maandiko inazungumzia sio ya watu wote. Hallelujah. Inaongea mateso ya kina nani? Mateso ya sema wenye haki, walio katika mpango wa Mungu, walio katika ajenda ya Mungu. Maana mwenye haki ni yule aliyejipeana kwa Mungu, ni yule ambaye ameamua kufanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Oh, praise the name of the Lord. Iwapo unafanya yaliyo mema machoni pa Bwana na ujipate katika mateso, wewe ndio unaambiwa mateso ya wenye haki. Na anasema utie mwenzako moyo, umwambie ni mengi. Sio uvumilie na yeye, hapana, umtie moyo. Umwambie hii mateso inakuwaga mingi. Na shida ni kwa sababu wewe ni mwenye haki. So long as wewe sio mwenye haki, wewe wachana na hiyo mateso, sio mingi. Lakini ukijifanya na ukijisimamisha na ukijibeba kama mwenye haki, be ready for the storms. Praise the name of the Lord. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya na hiyo yote. Hallelujah. Ninapenda pia James 1 verse 2 and 3. Ndio inasema James 1, 2 and 3. James 1, 2 and 3. If we can go there. Ndugu zangu, muhesabu kuwa ni furaha mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Haijazungumzia everybody, inazungumzia ndugu zangu. Hallelujah. Alikuwa anazungumzia walio katika ushirika wake, walio katika imani yake, waliotembea na msimamo wake. Praise the name of the Lord. Akawaambia muhesabu kuwa ni furaha tupu. I'm just in that first lesson.
Ya kwamba dhoruba sio kumaanisha ya kwamba tumeenda nje ya Bwana, tumeenda nje ya makusudi ya Bwana. It is possible to go through the storms while you are still righteous, while you are still walking in the right path. It is possible. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we find ourselves repenting and repenting and repenting kwa sababu ya mambo ambayo tunakutana nayo magumu. Unaona kabisa hii mambo ambayo ninakutana nayo haiwezi kuwa mimi niko sawa. Unajipata unatubu, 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 unatubu even the sins ambazo pengine utatubu, utafanya next year. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, watu wanatubu. Anatubu. Nimekutana na watu wanasema, "Pastor, mimi nimeomba, hata nimetubu dhambi zote na hii mambo haibadiliki." Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kosa kubadilika kama bado hiyo mambo ni part ya mpango wa Mungu na maisha yako. Hallelujah. Wengine wana deal na mapepo, wana fight demons, wana make warfares day and night. They are in constant battles. They are fighting demons. But sometimes they could be unnecessary battles. Hallelujah. Because they are part of God's plan. Hallelujah. They are part of this plan of God. And I'm bringing this as an encouragement kwako wewe. Pengine unapitia mambo kama haya ninayoyataja. Pengine unakutana na dhoruba za maisha kama vile wanafunzi walikutana na hizi dhoruba, lakini somo ambalo tunaliona ama tunajifunza nalo kutoka kwa hii verse ni ya kwamba hizo dhoruba, hizo changamoto zilikaa zina matisho, ziliwahangaisha masaa mengi, ziliwasumbua muda mrefu, lakini zilikuwa katika mpango wa Mungu. Hallelujah. Lesson number 2, verse 48 inasema Yesu aliwaona wakitaabika katika kuvuta makasia. Yani Jesus was watching all along. Akawaona. I used to read this same story in the book of Luke, but it did not point out the segment ya kwamba Jesus was watching until I found it in the book of Mark. Ikanionyesha ya kwamba kumbe Yesu alikuwa anaona. Alikuwa anaona. He was from a considerable distance. Alikuwa anaona. Hallelujah. Nisaidie kuambia mwenzako, Yesu huwa anaona na Mungu huwa anaona. Oh, hallelujah. Hizo dhoruba aliziona kutoka mwanzo. Mateso yao aliyaona kutoka mwanzo. Kung'eng'ana kwao aliona kutoka mwanzo. Oh, hallelujah. Kutaabika kwao aliona kutoka mwanzo. Praise the name of the Lord. Ingawa alikuwa mbali akiomba, macho yake alikuwa ameshayaelekeza kwake, kwao. He was praying but watching. He was busy conversing with the heavens but watching. Hallelujah. Na maandiko inasema hivyo ndivyo Mungu anaona watakatifu wake, huwa anawaangalia, huwa anawaona. Isaiah 63 mstari wa 9, hii itakufurahisha, hii itakupendeza. Maandiko inasema katika taabu yao yote yeye pia alifanya nini? Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Katika nini? Mateso yao yote. Hata yeye alifanya nini? So katika taabu zetu, katika kuhangaika kwetu, Kiingereza inasema in all their distress he was too distressed. If you can show up that verse In English. In all their distress, he was too distressed. In all their distress, he was also distressed. Hallelujah. Yeye huwa anatuona. Tumeona katika Zaburi ya kwamba yeye ni karibu na wale waliovunjika moyo. He is never far away. Hallelujah. God is never far away. Umekuja kutafuta Bwana, umekuja kwa sababu kuna changamoto, umeshindwa kulala, kutulia, things are not working out in your life. I have this encouragement for you that Jesus is watching. Mungu huwa anaona. And it was very clear in my thoughts, in my spirit, in my heart, ya kwamba kwa Kiswahili, ilikuja kwa Kiswahili, ya kwamba Mungu huwa Ngai nĩonaga. Hata sasa anaona. Are there things that are not working well in your life? God is watching. Oh, praise the name of the Lord. Na hawezi kuwa anaona without a plan. He cannot be watching without a plan. Macho yake hawezi vumilia kuona kutaabika kwako mpaka kukuisha kwako. There is no way God can withstand kuteseka kwako mpaka aone umekwisha. There must be at a point in life that he will do something. He will do something. He will do something. I'm encouraging somebody. He will do something. Glory be to God. Tupe Exodus chapter 2. Nafikiri ni mstari wa mwisho kabisa in NLT. NLT. Exodus, mahali maandiko inatuonyesha ya kwamba wana wa Israeli walimlilia Bwana, wakaomboleza, they were groaning, they were groaning, they were groaning before God. They were groaning. Na the Bible says ya kwamba baada ya kuona they are groaning, akasema ya kwamba I will do something. I will do something. I will do something. Yes, the last verse of Exodus 2, New Living Translation. Ndio inasema, he looked down on the people of Israel and he knew what? It was time to act. Verse 24 ndio inasema ya kwamba, okay, verse 23 inasema, years passed and the king of Egypt died, but the Israelites continued to groan under their burden of slavery. They cried out for help, and their cry rose up to God. Nasema pointi hii ya kwamba hakuna vile Mungu ataona kulalamika, sio kulalamika, inaitwa nini? Kuteseka, yes, kutaabika na ashindwe kufanya jambo. Alipoona kutaabika kwa wana wa Israeli, akasikia kilio chao, akaona vile wameteseka miaka mingi, akajua this is the hour for me to do something. May this be the hour. I know you have been here. I know many people have been in this point ambayo wana wa Israeli walikuwa wamefika 24, 23. Hallelujah. But I pray the reality of 25 will be your portion this season. So inue mkono tukubaliane katika jina la Yesu. Hiyo maandiko inasema the hour is coming. We pray may the hour be now. May the hour be this season. Wakati Mungu anafika majira ya kusema vile alisema. Verse 25. Vile alisema verse 25. Maandiko inasema and he knew it was time to act. And actually when you enter into chapter 3, sitaki tuingie hapo, from chapter 3 ndio tunaona the plan. Mungu sasa akiweka mpango. Hallelujah. Mungu alikuwa na mpango, na ndio kilio chao, kutaabika kwao kukaleta Mungu katika majira ya kuexecute the plan that he had. That is where he pursued Moses wherever he was. Hata kama alikuwa ametoroka, akatorokea huko wilderness, alikuwa ameendelea sasa na maisha ya kuchunga kondoo. Mungu alikuwa ameshajua huyu ndiye nitatumia, na akamtafuta mahali alipo, akamweka kwa plani yake, arudi kule alete msaada kwa wana wa Israeli. God is always with a plan. Hallelujah. God is always with a plan. We are never abandoned.
Inua mkono, sema I'm not abandoned. Sema vizuri, I am not abandoned. Because that is the true and the reality that no one that trusts in God that is abandoned in the storms. No one that believes in God, no one that labor in prayer, whether it is for months, whether it is for years, that is abandoned. Even Hannah, the Bible says, aliomba miaka mingi, but there came a day wakati Mungu alisema it is now time to act. Hallelujah. Even when God decide to act, even whatever was ordinary ceases to be ordinary. Majira iliyokuwa inakaa kama ni ya kawaida, watu ambao walikuwa wanakaa ni watu wa kawaida, hali zilikuwa zinakaa kama ni za kawaida, zinabadilika, zinakubaliana na majira ya Bwana. Nasema hivyo kwa sababu huyu mkuhani alisaidia Hana kuingia katika muujiza wake. Si alikuwa hapo? Aliishi hiyo madhabahu, alimuona Hana miaka yote. Hana alikaa na yeye, alikuwa analeta sadaka anaipokea, analeta sadaka anaipokea, analia anaenda nyumbani, anarejea kesho analia anaenda nyumbani. But there was one morning, one morning, one morning ambayo haikuwa siku za kawaida. Wakati alikuja na maombi ile alizoea, it caught the attention of the priest in an abnormal way. I am saying it was an abnormal way. Maana kuhani ataonaje mama kanisani amwambie utakunywa mpaka lini? Na ni mama wa kanisa anajulikana, anatoaga dhabihu kila siku. Hujawahi jiuliza Eli nini hiyo aliona ati huyu mama ni mlevi? Na hakuwa anakunywa, lakini that day macho yake aliangalia ule mama akasema, huyu ni mlevi huyu, huyu amekunywa kidogo huyu. Na anamwambia utakunywa, utalewa mpaka lini? Naye mama akamwambia mimi sio mlevi, mimi ni moyo wangu ninaumbwaga mbele za Bwana. She was groaning like the Israelites. And at that very moment when she was groaning, Mungu akasema it is now time to act. Akakoroga Eli, akakoroga ule kuhani. Kwa Eli akamwambia go in peace, na utimiziwe kile unataka. Naye Hana akasema na iwe hivyo. We don't see Hannah praying for that thing again. The next thing tunakutana na Hana ni akija na mtoto. Jambo limeshatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Because we are never abandoned even in the storms. Oh, hallelujah. And God will never abandon you. Usifike mahali uone kama uko peke yako. Usifike wakati wa maombi umeomba miaka mingi, muda mrefu, uone ni kana kwamba God is never attentive. I am on this point ya kwamba Jesus was watching. Jesus was watching, not from afar. He was watching from a considerable distance. That means their help was available. Msaada wao ulikuwa wa karibu. Yesu alijiweka karibu ili wakihitaji msaada watafanya nini? But not even one time they were aware that Jesus was watching. Not even 1 hour, 1 minute they were aware ya kwamba Yesu anawaona. Wao walifocus na storms. Wao walifocus na what was their problem. Wakang'eng'ana na mawimbi, wakapigana na mawimbi. I wish they were aware that where they are at that point, wakihitaji msaada, yeye yuko karibu. The Bible says he's our ever present when? In times of trouble, in times of need. And that is what he was to them. But because they did not need his help, hata yeye hangewasaidia. Na tena kwa nini wanahitaji msaada wake? Na hiyo mawimbi iko part ya mpango. There was already an option. I wish they sought the plan.
Kama wangeuliza Yesu, na sasa juu umetuambia tuende na umekataa kwenda na sisi, na wewe ndio uko na agenda ya kusilence na kunyamazisha hizi mastorms, maana you did it the other day, so tukienda na wewe tuko safe. Sasa juu umetuambia tuende bila wewe, what is the plan? Tukikutana na hii vitu huko baharini tutafanya namna gani? I wish there was one alimuengage in that level, awaambie mawimbi ikikuwa magumu na merikebu ishindwe kwenda, tokeni mtembee. I'm just saying, angewaambia hivi. Okay. Ikikataa kutulia, fanyeni nini? Tokeni. It was possible to walk on water. Na si Peter alishuka na akatembea. So already there was a plan to sort out the storms. Even right now, there is already a plan to sort out your storms. Oh, hallelujah. I pray may your eyes open up, that you don't just focus on the storm. You focus on the plan of God. Maana iko na plan. Where you see demons, there is also God. Where you see mateso, there is also the help of God. Where you see mateso inaongezeka, you will always find out the help of God. When enemies came like a flood, the enemy, the Spirit of the Lord. So in the presence of the floods, the Spirit of the Lord is also present. But most of the time, I want to change your mindset. Most of the time, we always focus on what is the negative. Hata kwa maombi, we base our prayers around what is not working out, not what is possible to work out. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliface situations zote, not on the negative, but on the positive. Mpaka siku moja Mungu anamwambia, I will abandon these people and I will kill all of them, I will destroy all of them here in the wilderness. Musa haangalii mateso, hakulia kwa sababu ya hasara, anaangalia Mungu anamwambia, na kwa mpango yako sioni mahali tulikubaliana, ikifika hapa utawamaliza. According to the plan, you promised to take them to their promised land. So it is you to know what you shall do to stand by your word, because the agenda was to take them to the promised land. So ni wewe ujue vile utadiru na hawa. Hey, Mungu akabadilisha mawazo yake. Maandiko inasema Mungu akaghairi. Kughairi ni nini? Kubadilisha. Hallelujah. So sometimes it is good to stand on the side of God. Stand on the side of God to the end. Katalia upande wa Mungu. Oh, praise the name of the Lord. Katalia upande wa Mungu. So Jesus was watching. Jesus was watching. Number three. Mungu huwa anajitokeza katikati ya dhoruba. Mungu huwa anafanya nini? He don't just watch. He watch and show up. God will always watch and do what? And show up. Yesu hakukomesha tu dhoruba akiwa mbali. Alitokea katikati ya hizo dhoruba. If you can show up that verse. Alitokea katikati ya dhoruba akiwa anatembea juu ya maji. Alitembea juu ya hiyo maji. Na maandiko inasema ya kwamba alikuwa bila haja yao. Alikuwa anawapita. Alikuwa anaenda past them. Kiingereza inasema when he was about to pass by, they cried. He was not coming for their rescue. He was on his business to cross over to the other side. It is only that walionyesha wanahitaji msaada. Maana wakati walilia, walipoona ni kama ni kivuli. Hallelujah. Mzuka. Praise the Lord. Wakati waliona hiyo kivuli, hiyo ghost, wakapanic.
And they cried out. Jesus was about to pass by them. Na wakati aliona ya kwamba hawa nikiwaacha kwa hii hali, wote wataruka kwa maji, wataangamia. Akainua sauti. Speaking out ikawafanya watambue ni yeye. Hallelujah. It is when he said, "It is I, don't be afraid." Peter was very sharp. He mastered the voice. He had mastered that voice. Na akajua this can only be the voice of our Master Jesus. Hallelujah. Na hana haja kuja kwa merikebu awasaidie. Hana haja na kutuliza mawimbi. Yeye anapita. Na Petero akajua huyu hana haja na sisi, lakini hakuna haja ya kubaki akiendaga, atuache hapa tuangamie. Peter akasema kama ni wewe, hata mimi hivyo unapitia juu ya maji, wacha nichomoke twende na wewe. Hawa imani yao hiyo ni kidogo, iwaache hapa. Hata hawalili. Maana si angeita Yesu akuje. Hakuita Yesu aje. Alisema wacha niku, because that was the plan. Na Yesu aliposikia Peter anasema nikuje, na yeye akamwambia nini? Kuja. Shuka. The storms are still there. They are still beating up the boat. They are tired. It was a risk for 8 hours. Lakini mjamaa anashuka kwa merikebu, anashuka kwa hiyo mashua, anakanyaga maji, akaona kumbe inawezekana, akaenda hatua 2, 3, 4. Akaona na hii kitu inawezekana. Akashangaa kuangalia mawimbi, ndio huyo. Are we getting the lessons? Praise the name of the Lord. Maana Mungu huwa anatokea kwa hiyo dhoruba. Najaribu kufikiria mambo ya hawa wadugu watatu, Shadrach, Meshach and Abednego. God was with all power and ability and authority kunyamazisha, kuzima na kumwaga maji kwa hiyo moto na izimike. But there was no plan to quench that fire. The plan of God was, you must get into the fire. What did they find in the fire? The Son of God was already present in the fire. Because God is also part of those storms, those challenges. And he shows up even in those storms. Mtu aseme amen. Hallelujah. Waliingia na by the time wanafika kwa hiyo moto huko ndani, walikuta wamegojewa. Alikuwa amewagojea. There is a scripture that says that even in the whirlwind there is God. There is the way of God. Yani ile kisulisuli, unajua kisulisuli? Ile upepo inabingirika, inabingirika, inabeba kila kitu, mabati, miti na ngoa, inafanya nini? The Bible says ya kwamba katikati ya hicho kisulisuli iko njia ya Mungu. Mambo gani umeyapitia yanakaa kisulisuli? Inside ya hiyo mambo huwa inapatikana njia ya Mungu. Sema amen. Oh, hallelujah. Najua inaweza kuwa ngumu, unafikiria, unajaribu kufikiria. Yaani njia hapo, hapo, hapo katikati, hapo ndani iko njia ya Mungu. Yes, iko njia ya Mungu. Praise the name of the Lord. Iko njia ya Mungu, iko hapo. His way is in the whirlwind and the storms, and the clouds are the dust of his feet. Semea amen hiyo verse. Na ithibitike katika maisha yako. Na hiyo njia ya Bwana ipatikane katika jina la Yesu. His way is in the whirlwind. Hiyo ndio inaitwa kisulisuli. Njia yake inapatikanaga in the storms, ndani ya hicho kisulisuli. Don't be discouraged. Angalia mwenzako mwambie keep hope alive. God will show up because he shows up. Hallelujah. Number 4, pengine masaa itakubalia tuone lesson zote. Mungu huwa tayari na suluhisho kabla ya matatizo haijafika. Kabla ya dhoruba, Mungu huwa na suluhisho. Kabla ya changamoto, Mungu huwa na suluhisho. Praise the name of the Lord.
Kutembea juu ya maji kwa Yesu hakukuwa mpango wa emergency. Hapana. Don't think it was an emergency plan. Angevuka namna gani? Maana aliwaambia tangulieni. Alisema nini? Tangulieni. Kiswahili ilisema nini? Go ahead. Kumaanisha ya kwamba he was to follow later. How? Ukijiuliza, maana aliwaambia nitafuata nyuma na hakuna merikebu mwingine angepitia, angewafuata na njia gani? So from the beginning anapowaambia crossover, alibakia na alikuwa na plan. Nitapitia kwa hii maji. Before every storm, God is always with a plan. God is always with a plan. And remember, I'm not talking to everybody. I'm talking to the righteous. I'm talking to those that wait upon the Lord, those that find themselves in storms while they are still trusting and hoping in God. Bwana Yesu asifiwe. He is always with a plan. Alijua ya kwamba atapitia juu ya maji hata kabla hawajafika katikati ya bahari. Yesu tayari alijua kile watakutana nacho na vile atafanya. Okay. Hallelujah. Na Mungu hajawahi kushangazwa na dhoruba zako. Hawezi kushangazwa na hizo dhoruba. Sio matisho kwa Mungu. Oh, hallelujah. Wakati mwingine apostle alituambia Mungu hachukuagi maombi yetu na emergency. Hagojeagi maombi yetu kwa emergency room. Anagojeaga maombi yetu kwa waiting room. Hata ukienda hospitali mara nyingi najua umeenda hospitali na ugonjwa ambayo unaona kabisa itakumaliza, na ukifika unakuta wengine wako mbele yako unatulia. Wengine tunaponeaga hapo kwa waiting. By the time unafika kwa daktari unauliza, anakuuliza ulikuwa mgonjwa wapi, unajaribu kutafutilia na kuangalia na wewe ndio uliamka asubuhi mapema, haukulala, lakini by the time unatulizwa hapo dakika mbili tatu, ni kama maumivu ilishaenda. Hallelujah. That is why we need to understand these lessons. Amen. Maana hakushangazwa na hizo, hakutishwa na hizo storms. He was comfortable with them. He was okay with them. That is why he was about to pass by them. Only that they panicked. Hallelujah. They panicked. Na sijui Yesu alikuwa anafikiria nini akiwapita. Actually, najiulizaga, what was in the mind of Jesus when he was almost passing them? Ama alifikiria walikuwa wanavua. Unajua hawa ni mafishermen. I don't know what was in the mind of Jesus when he was almost passing them. Na alikuwa anaona from the beginning they were fighting storms. Mambo ya Mungu ni mafumbo. Hiyo ndio inaitwa mafumbo ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na Petero alipomuona Yesu akipita juu ya mawimbi ama juu ya ile maji, hapo ndipo tunaona akainua imani yake na akamwambia, let me come where you are, na akawezeshwa kutembea juu ya maji. Praise the name of the Lord. Mawimbi ni mengi katika maisha, yanaweza hata kuwa makubwa hata kuliko uwezo wako. And they always show up furiously. Lakini ukumbuke hii, Yesu ndiye anaweza. Mungu wako ana uwezo wa kutatua, wa kusuluhisha, wa kutuliza.
Wa kuinua, wa kufanya lolote ambalo linahitajika kuwa msaada wako. Anajua mahali ulipo, anaona hata kile ambacho unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na tayari anajua ile njia ambayo ataipitia na ile njia ambayo itakufikisha salama katika ile ng'ambo ingine. Anajua. Actually, go read that verse. Maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alirudi kwa merikebu, walivuka. Hakuna mahali alituliza mawimbi. He just hold the Peter's hand, came back with him on the boat, and the Bible concludes they crossed over. There is nowhere the Bible records ya kwamba akatuliza. That means according to the agenda ya Mungu hakukuwa na mawimbi. Hallelujah. It was part of the finished plan ya Mungu. Hiyo kwa Mungu haikuwa tisho. Walivuka wote pamoja mpaka ng'ambo ile ingine. Angekuwa na Peter peke yake, hangerudi kwa hiyo merikebu, wangeendelea na safari. Lakini kwa sababu ya wale waliobakia pale, watu wa imani ndogo, watu ambao lazima wasaidiwe, lazima Yesu alirudi kwa merikebu ndio wawasaidie wavuke ng'ambo ile ingine. Lakini Petero alikuwa amejisimamisha na imani ya kutosha ya kwamba hapa nitatembea juu ya maji. Maana hata wakati Yesu alimshika kwa mkono, hakumbeba kwa mgongo. Alitembea tu juu ya ile mpaka wakarudi. And we are not told how many kilometers Jesus was away from them, but it was at a distance. Praise the name of the Lord. That Peter knew that it is possible to walk on water. It is possible to sail through the storms. It is possible to go through the fire. It is possible to face anything that may come your way, so long as mambo hayo matatu. Namba moja, umemwaminia Bwana. Number two, Jesus is watching. Number three, Jesus always show up. Hallelujah. That was the confidence and the hope that was available for them. There is hope available for somebody today. In the mighty name of Jesus. Simama kwa miguu yako na uinue mikono yako na umwambie Bwana ni asante kwa sababu ya mawimbi na dhoruba ambazo inapitia hata siku ya leo. Katika jina la Yesu. Nimesema tunaweza simama kwa miguu yetu na tunamwambia Bwana tunashukuru. We are grateful there are storms in our lives. We are grateful for every situation that we find ourselves in. Najua mara nyingi unalia kwa sababu ya hiyo shida, unalia kwa sababu ya hiyo taabu, unalia kwa sababu ya hayo mambo mazito, lakini leo badilisha mtazamo wako, shukuru Bwana, inua shukurani kwa sababu jambo ambalo Bwana anaweza kulifanya hakuna mwanadamu anaweza fanya. Suluhisho lako liko na Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeye ambaye anaturuhusu tuingie kwenye mashua, tunajipata kwenye mawimbi, yeye bado ndiye ataturuhusu tuweze kuvuka ng'ambo nyingine katika jina la Yesu. Atatuongoza, atatuongoza, atatubeba, atatushikilia, atatuelekeza. Ndiposa tunasema asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. These are lessons that are for us to keep hope alive. These are our lessons to be empowered, to be encouraged. These are our lessons today in the name of Jesus ambazo tunahusiana nazo, maana kuna mawimbi mengi katika maisha yetu. Kubaliana na msaada unaotoka kwa Bwana. Maandiko ikasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini yeye anatuokoa kutokana na hiyo yote. Kubaliana na msaada unaotoka kwa Bwana. Today may your help be available. May your help be availed. May your help be availed. May your help be available in the mighty name of Jesus. Majira haya ya kutulia mbele za Bwana, majira haya ya kutambika machoni pa Bwana, naomba msaada wako unapatikana.
Msaada wako patikane. Hizo dhoruba, Mungu anakuongoza, Mungu anakuinua, Mungu anakufanikisha, Mungu anakutetea. Oh, katika jina la Yesu, you will come out, you will come out, you will come out, you will come out. Out of the storms, out of the fire, out of the wilderness, out of that desert, there shall be hope. There is hope for you. There is victory for you. There is breakthrough for you. In the name of Jesus, I am praying for you. I am praying for you. There is your breakthrough. There is your victory. In the name of Jesus, you shall not die in the storms because you are not abandoned. The Bible says, like the cactus in the desert, we are going to thrive. We are going to flourish. In the name of Jesus, I declare, even in that wilderness, you shall flourish, you shall flourish, you shall thrive in the name of Jesus. Oh, natangaza katika hiyo jangwa, natangaza utanawiri, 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 utanawiri katika jina la Yesu. Hiyo jangwa yako haitakumaliza, hiyo jangwa yako haitakuweka chini katika jina la Yesu. Natangaza chemichemi, chemichemi za Bwana, chemichemi za Bwana zipatikane, zipatikane katika hiyo jangwa katika jina la Yesu. Naomba msaada wa Bwana upatikane even in the whirlwind of your life. I declare, let the ways of God, let the ways of God be revealed to you. Njia za Bwana zipatikane katika kisulisuli cha maisha yako katika jina la Yesu. In that storm, let the way of God be unveiled in the name of Jesus. Be known unto you katika jina la Yesu. Ni asante, ni asante Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. In the mighty name of Jesus. Father, we give you praise and we give you honor in Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.